Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Madaba, Dr. Joseph Kizito Mhagama ameishukuru serikali ya Rais Dr. Samia kwa kuwathamini na kuwapatia miradi mbalimbali ya maendeleo wananchi wa jimbo la Madaba ikiwemo miradi ya maji. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji wa kijiji cha Mbangamao, mbunge huyo alikuwa na haya ya kusema.
Madaba vina miradi ya maji. Kuna miradi ambayo imekamilika na miradi ambayo inaendelea kujengwa, kwa maana kwamba hatuna sasa mradi mpya ambao tuna usanifu. Masuala yote ya usanifu yalishaisha. Kijiji cha mwisho ambacho kimefanyiwa usanifu kilikuwa kijiji cha Ngadinda hapo jirani, ndio kijiji cha mwisho ambacho kilikuwa hakina maji. Kwa hiyo katika ujumla maeneo yote ya halmashauri ya wilaya ya Madaba, vijiji vyote vya halmashauri ya Madaba, kata zote za halmashauri ya Madaba tumefikisha maji na tunaendelea na miradi ya ujenzi wa maji. Za ukamilishaji wa baadhi ya miradi ya maji ya kata ya Mkongotema kwa vijiji vile vya Ndele Nyuma na Lutukila, bado mkandarasi hajamaliza kazi kwa sababu kwa sehemu alilipwa, lakini kwa sehemu bado malipo yake hajakamilika. Tunaamini malipo yake atakapokamilika au atakapopata malipo yanayotosha kumalizia kazi, kazi ile itaenda kwa haraka, na tunategemea wiki ijayo hivi au mwanzoni mwa mwezi Julai tutazindua ule mradi pale Ndele Nyuma, lakini kule mbele tutazindua kwa miezi inayofuata. Kazi inaendelea na kazi ya ulazaji mabomba inaendelea. Na hapa Gumbiro kazi ya ujenzi inaendelea. Tuna changamoto pia, mkandarasi wa Mtyangimbole amefanya kazi sehemu kubwa, bado anasubiri malipo yake. Mara malipo yatakapokamilika tutasogea, na ule mradi ni moja katika miradi mikubwa sana. Tunasafirisha maji kilomita 18 kutoka Lichipi na Mtumbo kuyaleta maji kwenye halmashauri yetu ya Madaba, kwenye hivi vijiji vya Luhimba, Likalangilo na Mtyangimbole. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa maji haijakamilika kwa 100%, lakini miradi hii itakapokamilika upatikanaji maji utakuwa mzuri sana. Tuna changamoto ya ukatikaji wa maji pale Madaba mjini, na sababu zake kile chanzo kinazidiwa wakati wa masika, maji yanakuwa mengi na takataka zinaharibu mabomba. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi ya kuboresha ule mradi, lakini kiujumla maji yapo, yanaweza katika siku moja, lakini kwa sehemu kubwa maji yanapatikana. Vijiji vingine vyote vinavyobaki upande ule wa Matetereka, upande wa Wino hakuna shida. Nenda pale Ifinga hakuna shida pia. Kuna changamoto Lilondo pale stendi. Kuna miradi huko pembezoni mwa stendi ya Lilondo, lakini eneo lile la stendi bado tuna changamoto kubwa. Nadhani usanifu haukuwa mzuri. Kwa kila tunapobadilisha aina ya mabomba bado hayakidhi mahitaji. Kwa hiyo ni hali halisi ya upatikanaji wa maji Madaba ni nzuri, inatia moyo na matumaini ni makubwa. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi sana kwa ajili ya maendeleo ya huduma ya maji kwa halmashauri yetu ya Madaba. Na leo tuna mwenge umekuja hapa, Mwenge wa Uhuru tumeupokea, na mimi nitashiriki kwenye zoezi zima la mwenge ili kupata picha kamili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo na huu mradi wa maji.